Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Senegali Pape Ousmane Sakho kuweza kufika salama salmini katika kambi ya Senegal, ambapo ikumbukwe tumeweza kushuhudia Pape Sakho ameweza kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji 24 kilichotangazwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegali Aliou Cisse, ambapo ameweza kumjumuisha mchezaji pekee kutokea katika ligi ya Kiafrika. Hapa tunaenda kwenda kuongelea Pape Ousmane Sakho, ambapo Pape Sakho ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kutokana na uwezo wake mkubwa ambao mchezaji huyu ameweza kuonyesha, basi umeweza kumfanya kuitwa katika timu ya taifa ya Senegali senior team. Kwa mara ya kwanza mchezaji huyu ameweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutafuta nafasi ya kushiriki AFCON kwa mwaka 2024. Na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukutana na baadhi ya nyota ambao tayari kule kambini amekutana nao ni kama Kalidou Koulibaly, beki wa katikati wa Chelsea. Tunashuhudia mchezaji mwingine ni Sadio Mane. Sadio Mane ni mchezaji bora wa Kiafrika kwa sasa, na tuna mchezaji huyu anacheza Bayern Munich ya kule nchini Ujerumani, na tayari naye pia Sadio Mane ameweza kuwasili katika kambi ya Senegali Simba wa Teranga. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inatazamwa kwa jicho la tatu, na kupitia Simba tunaona timu ya taifa ya Senegal kwa sasa inaiangalia sana klabu hii kwa jinsi ambavyo wanampa nafasi mchezaji Pape Sakho, na Pape Sakho amekuwa akionyesha kiwango bora na kiwango sahihi, ndiyo maana ameweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji 24 watakaoenda kuipambania Senegal katika michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kwenda AFCON, ambapo ikumbukwe Senegal watacheza dhidi ya Msumbiji. Mchezo wa kwanza watacheza Machi 24 ugenini, na mara baada ya hapo watarejea tena nchini kwao Senegal kwa ajili ya kualika Msumbiji kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano, na wakimaliza mchezo huo, iwapo watafanikiwa, basi watasubiri hatua zinazofuatia. Tunakujuza tu klabu ya soka ya Simba imeweza kuwatoa wachezaji watatu wa Kitanzania katika timu ya taifa na wachezaji wengine watano wa kigeni, ikionyesha Simba kwa sasa inafanya vizuri, ndio maana inatoa wachezaji wengi katika timu za taifa. Tukienda kuangalia wachezaji ambao wameweza kutoka katika timu ya taifa ya Tanzania ni golikipa Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya. Magolikipa wawili wote wameweza kujumuishwa national team, bila kumsahau Mzamiru Yassin ameweza kujumuishwa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine wa kigeni, Simba imeweza kutoa wachezaji watano kati ya wachezaji 12 walio ndani ya kikosi hiko. Kwa hiyo tunaona hii ni step moja hapo Simba ambao wameweza kuifanya ama wameweza kupiga hatua moja hapo ya kutoa wachezaji wengi wa kigeni katika timu zao za taifa. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Henock Inonga Baka Varane, ameweza kuitwa katika senior team ya DR Congo, bila kusahau Clatous Chama ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia. The Flame, the Wonder Kid Peter Banda ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Malawi, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho ambaye tumetoka kujuza hapo awali ameweza kupokelewa katika kambi yake, na ukipitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu kule Senegal ameweza kumposti Pape Sakho alivyowasili katika timu ya taifa ya Senegal. Miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kumpokea ni Kalidou Koulibaly, Sadio Mane, wote wamempokea na kumkaribisha katika senior team ya Senegal. Na mchezaji mwingine ni Saido Ntibazonkiza, naye pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo Simba wametoa idadi ya wachezaji 8 kwa sasa katika timu za taifa, na wote wamefika salama salmini katika kambi zao kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kufuzu AFCON. Kama ni mwanamsimbazi, unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani? Comment hapo chini. Asante, bye bye.